Wacha mrudishie msafu.
Haji.
Tuache tutangaze.
Tangaza.
Tuset tutangaze hizi simu sasa, simu ziweke silent, si
Ahmad Shad. Haya. Malindi, Lamu, Mambrui.
Hata nani Mufti Bakar Zubeiri pia watakutangaza tena. Unaona pia Tanzania.
Ameona Tanzania.
Washatangaza, washatangaza au bado hawaja?
Mufti atangaza.
uko tayari? Uko tayari? Twende.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, kadhi mkuu wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na kamati ya mwezi baada ya kupokea na kuchunguza habari za mwandamo wa mwezi wa Shawwal 1446 Hijiria, leo Jumapili Machi 30, 2025, ikiafikiana na tarehe 29 Shaaban 1446 Hijiria, tumethibitisha na kutangaza kuwa mwezi umeonekana hapa Kenya, umeonekana sehemu nyingi, umeonekana Ngomeni, Brigedia Shemota akitupatia habari hapa Mombasa umeonekana watu wengi, vile vile umeonekana Gasi, sehemu za Tiwi, Magozoni, Malindi, Lamu na sehemu nyingi nyingine hapa Kenya na watu wengi kabisa. Kwa hivyo kesho Jumatatu Machi 31, 2025 itakuwa Shawwal mosi 1446 Hijiria, na ndio itakuwa Eid al-Fitr al-Mubarak. Nawatakieni Waislamu wote hapa Kenya Eid al-Fitr Mubarak. Shukran.
Sallu ala nabii.
Kwa makosa makubwa ya Ramadhani.
Ustadhi akitangaza yamuonekana sehemu mbalimbali, hata watoto Mombasa waonekana,
Kweli iko sawa.
Iko sawa.
Hii hapa washa uzime tu.
Gusa tu
Ndio nasema. Ah, sawa.
Iko sawa.
I, Honorable Abdul Halim Hussein Athman, the Chief Kadhi of the Republic of Kenya, upon receipt of information relating to the crescent and upon verification and deliberations with the Moon Sighting Committee, hereby confirm that the crescent of the moon of Shawwal 1446 was sighted locally today, Sunday, 30th March 2025. Accordingly, tomorrow, Monday, 31st March 2025, shall be and is hereby declared the first day of Shawwal and Eid al-Fitr Mubarak. We congratulate Muslims for successful observance and completion of Ramadan and wish all the Muslims in Kenya Eid al-Fitr Mubarak.
Sallu ala nabii.
Shukran.
Maybe your message to Muslims after the end of the holy month of Ramadan.
Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan, tuchukue fursa hii mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala tamam, ala neemati tamam, kwamba tumeweza kutimiza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na tutoke kwa wingi kwenda kuswali Eid, ni katika sunna kubwa kabisa, na tuangalie hizo sunna za zaidi, tuanze kula na tufanye takbir nyingi, na tuweze na taraji kama wale ambao bado mpaka sasa hawajatoa zakatul fitr, basi huu ni muda wa wujub sasa waweze kutoa mpaka hapo kesho watu watakapofika. Na ni siku ya kusherehekea, siku ya furaha na siku ya kuwasiana, watu kukaa pamoja kama family na kama jamii, na kama kulikuwa na famili zozote, jamii zozote wamekosana, huu ndio muda vile vile watu wa kuweza kusameheana. Na ni siku ambayo dua zinakubaliwa.
Mtume amesema hata wanawake waende katika musalla ili kuweza kujumuika na Waislamu kupokea zile rehema na kuitikia dua kwa sababu zinakubaliwa. Kwa hivyo tuwaombee, shida ni nyingi, mahitaji mengi zetu wenyewe na nchi yetu. Katika wakati kama tunaiombea nchi yetu usalama na maendeleo, na wagonjwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapoza, na wenye shida Mwenyezi Mungu aweze kuwatatulia shida zao.
Sallu ala nabi.
Assalamu alaikum. Shukran.